Longo longo na bifu, fitina na chuki,
Manchado kutoka Mandevu Records. Na mimi Ninja mzuka.
Eh.
Da, fresh niambie.
Ile ile.
Fresh.
Kwanza mandevu
Chado vipi bwana wewe?
Mwanangu poa,
sana.
Wewe mambo mengi bwana wewe
mzuka sana. Kama
Kwanza bado yuko
tatizo.
kakati.
Mandevu, kwa sababu Mandevu sasa hivi anaongoza kwa kukimbiwa na wasanii. Huko Mandevu.
Mimi ndo baba au.
Au masharubu umebaki?
Mimi ndo baba.
Da, hii ndo damu ya mandevu hii.
Eh.
Hata kama nakwenda narudi,
Yeah, ndo.
Eh.
lakini nakopo pale mimi ndo kwa sababu niko pale.
Sasa kwa nini wengine wanakimbia kimbia?
Wepesi wao wenyewe ndio wameshindwa kuvumilia. Unajua kambini Bangladesh.
Manchado unaenda wapi huko? Au wewe kaa kule, kaa kule.
Sauti ya sauti ya mnembo.
Maana wewe ukishaona hizo rangi
Sauti ya mnembo.
Eh.
unachachawa kweli.
Hizi sio rangi hizi.
Rangi ya dibu, rangi ya dibu hili.
Da, poa kweli.
Maana ukishaona hizo rangi wewe unakuwa unachachawa wewe.
Eh. Eh.
Vurugu kichwa kitulivu kichwa.
Chado noma kweli mshikaji wangu.
Kwa nini sasa?
Bwana, karibu kwenye show.
Bwana asante.
Karibuni sana kwenye show na
Da, asante sana, asante
Nashukuru sana bwana pamoja.
karibuni Zanzibar Cable, karibuni kwenye The Beat.
sana, asante sana.
mara he mara ho, mara he mara ho, longo longo na bifu,
Kuja tutakuja kule. Okay, sawa. Chado, haya, tambulisha video yako.
Yes, nabii. Yes. Bwana Manchado. Today niko Zanzibar Cable Television. Tutatambulisha kwa mara ya kwanza ndani ya mjengo video yetu ya Tosha mpya. Kwa hiyo tunaomba wadau watu kama nyinyi na wengine wote, support kutoka kwenu ndio kila kitu. Bila nyinyi hii hamna Manchado, hamna yoyote. Nadhani nyinyi ndio kuhamasisha jamii wamfahamu Manchado ni nani au Mantoma ni nani. Nyinyi bila nyinyi nadhani hamna Manchado ama Manchado, kwa sababu jamii haiwezi kutuelewa kama sisi. Kwa hiyo tunaomba watusapoti, wapite pale, wa like kwenye machaneli yetu pale, waendelee comment kama kawaida, na endelee kutoa support zote kwa nguvu zote kwa juhudi.
Oh yeah. Oh yeah. Thank you Manchado, all the way from Zanzibar, Tanzania.
Yes. Yes, yeah.
Mandevu Records.
Yeah.
Records.
Kwa mara ya kwanza video ya Manchado tunaweza tukaicheki, inaitwa Tosha, ambayo pia imefanyiwa hapa pa Zanzibar.
Yes.
Na producer kutoka
Ni Buju au Lumi?
Producer Buju kama kawaida.
Lumi na Buju.
Ah.
Na mtu wa tatu tumeweka ni jamaa mmoja hivi tumeweka tena kwa sababu producer watatu kufanya kazi.
Ah, okay. Yeah, it's good. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
Ah.
Yeah,
Safi sana.
I don't know ma. Twende tukacheki video, baada ya video kuna vingi vitahusika hapa.
Yes.
Yupo mzee wa vinyundo.
Chako woda majigambo na sifa weka kando, tunataka muzuka, fanya mambo majungu, fitina sasa kwenye mziki, kiki za nini? Mashabiki wanataka burudani, wakombea baki za nyumbani, uha uha kitu gani? Mara he mara ho nini? Uha uha kitu gani? Mara he mara ho nini? Eti nini?
Chado ni mtu ambaye yani usela mwingi sana, ndio maana ukisikia wana yani unaelewa kwamba huyu amelenga yani wanetu wale kijio, ukiingia hapa msengenyo, ukiingia pale maisha, ukiingia pale, umeelewa?
Wewe ndo mjibu huyo yani.
Yeah.
Vipi hapa sasa hivi itakuwa yani ni kitu gani ambacho sasa umekina nini ndani yake? Unaweza kutugia siri kidogo.
Siri ya ngoma hii ni kuhusu watu kutoka, ndio maana nikasema tosha. Enough.
Tosha.
Tosha.
Tosha. Kwa ngoma inaitwa Tosha.
Tosha.
Chado ni mtu ambaye yani usela mwingi sana, ndio maana ukisikia wana yani unaelewa kwamba huyu amelenga yani wanetu wale kijio, ukiingia hapa msengenyo, ukiingia pale maisha, ukiingia pale, umeelewa?
Wewe ndo mjibu huyo yani.
Yeah.
Vipi hapa sasa hivi itakuwa yani ni kitu gani ambacho sasa umekina nini ndani yake? Unaweza kutugia siri kidogo.
Siri ya ngoma hii ni kuhusu watu kutoka, ndio maana nikasema tosha. Enough.
Tosha.
Tosha.
Tosha. Kwa ngoma inaitwa Tosha.
Tosha. Sijui nini, sijui panya kaenda, panya karudi, panya mpunga, tosha.
Tosha.
Tosha, tufanye kitu, tufanye kazi.
Hata tunaona kuna mwana hapa pembeni lakini hatujajua kwamba yani
Yes. Yeah.
Yeah, hata mimi sijawahi
Yeah.
uelewa yani ni
ku meet
Huyo
nani pia.
naye before.
okay, yes, na president ni mwanangu ambaye na niko naye crew moja ambaye na present nafanya kama unavyoona kule Star nini Love Song au Manchado and Mantoma na president ambaye kitu kimoja ambaye tunafanya kazi pamoja, ambayo nyingine ni kazi nzuri tu tumezifanya ambazo zipo nakuja ana kali zaidi Mantoma.
Ah, anaitwa Mantoma.
Yes, yeah.
Mantoma.
Yeah, niambie.
Yeah.
Vipi fresh? Ah, Mantoma ni maana yake Thomas.
Fresh, fresh. Yeah, Thomas.
Yeah, Thomas all the way from
Yeah, niko hapa hapa kijijini Zanzibar.
for real.
Yeah.
Sijawahi ku meet na wewe before, yani sijawahi kukuona before.
So mtu wa kujichanganya sana mimi.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, chimbo.
Mtachimbo na mimi material natoa wapi?
Unaimba kitambo au ndo kwanza Chado kakuvuta hivi?
Mimi na rap kitambo, sema sio kwa upande huu, nilikuwa hivi
Kitabu. Okay. Yes.
Ah, okay.
kabla ya kuja Zanzibar.
Aha.
Nilivyokuja Huku ndo nikakutana na ndugu yangu tukaanza kufanya.
Yes. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana hapa Zanzibar na wanafanya poa sana.
Yeah.
Umeelewa? Kitu gani ambacho kimekuvutia kufanya kazi na Manchado?
Chado ni mtu ambaye nilikuta ana vitu viko common na mimi yani.
Oh yeah.
Style yake nini nini, muziki anaofanya tuko common. Kwa hiyo design kama tukamiti tukafanya kitu. Yeah, ikaanza hivyo.
Huh?
That's good. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza wakashirikiana. Unajua vijana ndio nguzo ya taifa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Taifa obviously lina present vijana kila siku, tuwe tuna mshikamano na kitu kimoja.
Sure. Sure.
Tukishindwa kutimiziana malengo yetu kama vijana, ndio tunakuja kwenye stress za madrugs, tunafanya vitu ambavyo haviko poa.
No,
Okay, let's go to the video. Hii video ni amekushuti nani?
ni mshikaji mmoja tu Director Fred kutoka kule Tanzania. Ni mtu ambaye alikuwa anasomea nje muda mrefu, alikuja hapa, mazingira yake alipenda kusikia kazi zangu.
Ni Mswahili.
Ni Mswahili ila alipenda kazi zangu, alikusikia na kuiona ile kwa ajili ya wana kazi nyingine, akasema ndugu yangu tufanye pamoja. Kwa hiyo nashukuru nimepata kampuni kubwa ya director na nashukuru na kampuni kwa sababu imeongezeka na management na cameraman na sponsors na yani na vitu vingi na full company, yani tumekuja kikazi zaidi.
Ah?
Yeah. Niko full.
Subiri kwanza, Chado una management yako, yani una kampuni yako mwenyewe.
Yes, tell me. Ambayo kunisimamia mimi.
Ndani ya kampuni yako pia kuna management ambayo inakusimamia wewe.
Yeah, kama mimi.
Unajua mtu kwanza mpaka ukafikisha swala la kufungua kampuni, kuna vitu vingi
Yes.
Umeona mbali sana.
sana ya umeona mbali sana na kuna vitu pengine umehisi katika upande wa wasanii wako labda yani kuna kitu fulani wanakimisi.
Yeah. Yeah, umeona mbali sana.
Wewe ni kitu gani ambacho umekiona mpaka ukasema hapa sasa hivi nahitaji kuwa na kampuni yangu na management yangu pia kiujumla?
Yes, mimi kitu ambacho nilikuona kikubwa zaidi kwa sababu mimi mwenyewe sitoshelezi kufanya kitu kuwafikisha walengwa. Sasa so tafanyaje? Lazima nitengeneze teamwork ambayo tutaweza kushirikiana tukatengeneza kitu kimoja, tukatoka hapa tukaenda pale ili tuelewe kidogo tunafanya nini. Hatuna ile majigambo kama fulani hivi design majigambo kujisikia.
Nani?
Lakini
Wakina nani hao majigambo?
Ngoja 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 ngoja.
unajua ngoja kuna kitu kimoja.
Ngoja Manchado. Ngoja msikize Toma,
Ili kufika, nataka kumkatisha tu mazungumzo. Ili kufika hapa na pale lazima aje huyu aje huyu, tuunganishe nguvu tufike pale.
S S aje huyu.
Ndio tulichokuwa tunazungumzia.
Yes, that's what yes, hicho ndio kitu.
Kwa hiyo tunakaribisha kama mtu anataka kuwake up na timu yetu kujoin fresh.
Na mwingine anakuja, welcome. Yes, namkaribisha.
Vigezo ni nini?
Aha.
Vigezo
Vigezo atapofika ataambiwa vigezo, masharti mzingatie.
Kuna hiki kitu Chado.
Eti mzingatie.
Wewe na Tom hapa tushajua kwamba kwa sababu kama kufanya kazi na wewe kuna style fulani hivi ya uimbaji and rap. Lakini pia kuna wasanii wengine wanatamani kushikwa mkono lakini hawaimbi style ambazo mnaimba nyinyi. Vipi mnawakaribisha watu? Ndio maana Alpha akauliza vigezo vipi?
Waje Mandela headquarter.
Waje. Waje tu.
Aha.
Waje kota.
Kwa chochote mtu yani style yoyote analoimba anaweza kafika pale Mandela.
Yeah, aje mziki,
Hata mdumange.
Ah.
yani
Haya.
Wewe
anayefanya mziki aje.
Sana.
Mdumange unajua tuna dakika 5.
Yes. Yes.
Kwa nini umetumia location za Chaza na sio sehemu nyingine?
Yes. Ndo nyumbani.
Au si?
Jibu tosha. Yes. Tusizane sana, yani tosha.
Ndio nyumbani.
Tosha.
Tosha.
Tosha. Kwa hiyo another question?
Why ulihisi kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya yani ukahisi kwamba pale ndio ambapo video yako itakuwa nzuri zaidi?
Kutokana director wangu mara kwa mara kwa akinitembelea akija akiniambia bwana, naona mazingira na haya kutokana na mujibu wa kazi yetu tunahitaji kitu tufanye, tuje tufanye mazingira ya hapa, tusichukue kwa room au sehemu somewhere, kwa sababu kuna sehemu ni kubwa sana hatuwezi kuimaliza. Nikasema mimi huko kuja ni kaja nilizisha kuja nivutia, ila napenda mazingira haya haya na haya na haya.
Lakini mara kwanza ilikuwa ifanyike mtaani street, lakini director akaona bado, akaangalia location nyingine.
Tulifanya mwanzo street tukaifelisha, hakuridhika nayo. Kabla tusifanye kwako kwa nini tulifanya. Kwa hiyo tukaenda nyumbani tukafanya nyumbani, kwa sababu naweza kusema nyumbani kwa sababu ndo nalala nakula naishi mule na nyumbani.
Kwa sababu tu ni ganda la ndizi, unajua home tu hapo haija kukosti, kwa sababu watu wengine hamna, wengine wanachukua vipi unajua?
So hivyo so cost. Yes.
Hapo unajua home, alafu kama vile kitani mimi nakuwa silipi, unanielewa eh?
Oya, sikiliza, nalipa, nachukulia home, lakini baadhi nini.
Ehe. Kwa umelipa pale?
Yes.
Ah.
Kwa sababu huwezi kutumia bure, nikitaka drinks nitapata, nitachukua bure. Ni business.
Okay.
Sio business. So kwa unachotaka kutumia lazima ni spend money.
Lakini tofauti na mtu mwingine ambaye angetoka tu huko msanii akasema kwamba mimi nakuja kushoot hapa.
Sema kuna kitu afueni kidogo imetokea.
Ah, kuna discount ya okay.
Okay.
Ndio sema sio kama moja kwa moja ndio ile Si wote hapana.
Usilete makuzi, wengine hatuna malezi. Hapa kazi ushuani pako swazi, uchukulie hisi kuchengua umati, chizi niko bisi kwenye harakati, vizabizabina sina mpango nanyi, mkivimba mkichuna sina habari nanyi, kila siku nyinyi nyinyi ndo nani, tukitoa sisi mbaya, mkitoa nyinyi.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.
Ila kuna paparazi na BASATA, tusichapane madenda.